Mambo vipi mtazamaji wa video hii hapa, karibu sana kwenye chaneli hii na usisite kuweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa pamoja na burudani kem kem ambazo zinakuwa zinakujia hapa kila dakika tunapokuwa tunaziweka. Sasa wote tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo mfalme wa mziki wa Bongo Flava au msanii ambaye anawakilisha vyema mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, na moja kati ya surprise ambazo alikuwa ameifanya kwa mashabiki zake na watu wanaomfuatilia ni kuonyesha mjengo wake mpya ambao yeye pamoja na familia yake pamoja na watu wa karibu walikuwepo katika mjengo huo hapo, wakiweza kutuonyesha chumba baada ya chumba na kila aina ya sehemu na kila kona ya nyumba hiyo ili kuweza kutuonyesha ni jinsi gani ukubwa wa nyumba hiyo ulivyo. Lakini pia ilikuwa ni moja kati ya surprise ambazo aliweza kuzisema kwamba ataonyesha mjengo huo siku yake ya kuzaliwa, na alifanya hivyo. Na moja kati ya watu waliokuwepo ni wasanii wake wa WCB akiwemo dada yake Queen Darleen, lakini pia Rayvanny alikuwepo, lakini pia na Bill Nass alikuwepo, bila kumsahau mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava S2Kizzy pia alikuwepo. Sasa baada ya kuweza kutuonyesha nyimbo hiyo hapo, limezuka jingine. Kama tunavyofahamu kwamba watu wengi wanamfuatilia kwa karibu Diamond, na moja kati ya watu ambao waliweza kureact au kutoa hisia zao kuhusiana na mjengo huu hapo ni mwanadada Mange Kimambi ambaye aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimuumbua Diamond kuhusiana na yeye kudanganya umma kwamba amenunua mjengo huo kwa pesa za Kitanzania bilioni 2, tofauti na ilivyo ukweli. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, anasema nyumba hiyo haijanunuliwa kama ambavyo Diamond alisema, lakini nyumba hiyo imeweza kukodiwa. Moja kati ya posti zake Mange Kimambi aliweza kuandika, hakuna nyumba iliyonunuliwa hapo, ila Dai naye si bora hata angemwambia dalali aandike milioni 600 kidogo, it's believable. 2 billion hivi Dai anajua hata bilioni 2 inafananaje? Angejua, angekuwa na bilioni 2 cash bank, sidhani kama kuna mwanamke angemwacha, kila mtu angevumilia, hakuna mwanamke angeondoka hapo. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni moja kati ya maneno ya Mange Kimambi, lakini pia alisema kwamba nyumba hiyo hapo imeweza kukodiwa kwa fedha kama dola 2000 mpaka 1500, ni kwa ajili ya Diamond kuweza kushutia reality show yao mpya ambayo inatakiwa ishutiwe, na akasema kwamba dada yake Esma naye amepangiwa nyumba, lakini pia mama yake Diamond ameweza kupelekwa Madale, kwamba ikiwa ni moja kati ya mpango wao wa kuweza kuiandaa show yao hiyo ya ambayo ni reality show. Moja kati ya maandishi yake mengine aliandika, anyways ni hivi, anajitayarisha na hiyo reality show yao, ndio inabidi aweke this image ya utajiri mkubwa. Bi Sandra amehamia Madale na mumewe Esma kapangiwa nyumba nzuri, kawekewa mafurniture etc. Yaani familia nzima wametengeneza maisha fulani ya juu ili show ipendeze. Na vipindi vishaanza kurekodiwa. Hata party ya kale ka Irene iko kwenye show, ndio ikabidi wamfanyie party kubwa, wampe na gari kiuongo na ukweli. Mwenye nyumba hiyo nitawaletea hajaiuza nyumba yake, kapangisha. Nyumba ipo karibu na kwa Lukuvi. Apart from kumjua mwenye nyumba na inside source ya maana. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo Mange Kimambi amekanusha kwamba Diamond hajanunua nyumba hiyo hapo na ameweza kupanga kama ambavyo nyumba zingine zinapangiwa. So huo ndio ukweli ambao ameandika Mange Kimambi kutokana na mujibu wake, na wewe unawezekana ukawa unafahamu chochote, na hii ni nafasi yako ya kipekee kuweza kudrop comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Lakini ukishamaliza, ukipandisha juu kidogo, kuna kasehemu kameandikwa subscribe, bonyeza hapo. Lakini pia pembeni yake kuna alama ya kengele. Hiyo ni sehemu maalum ya wewe kuweza kama kuset ili uweze kupata notification au ujumbe pale video inapowekwa kupitia channel hii hapa. Tukutane kwenye video zingine, endelea kuenjoy na video ambazo zipo hivi sasa.